Variable lie, leo Alhamisi mama amekuja clinic, ni nino umempima mtoto anka sawa sawa, kichwa kimeelekea chini. Baada ya mwezi mmoja ama wiki mbili akija kichwa kiko ubavu wa kulia, ashabadilika, amekwenda ameswerve kabisa, ameturn, amekwenda meka kichwa huku. Sasa huku kuna miguu upande wa kulia, upande wa kushoto kuna kichwa. Atakaa baada ya wiki mbili mama wasikia umwa umwa, akija ukimpima tena anelekeza makalio. Mtoto ni huyo huyo mmoja hajazaliwa.
Ageuka tu kidogo.
Kichwa sasa kiko kwenye chembe cha moyo. Ewe mama, huu mwanayo ni mtukutu. Utamwambia hichi kitukutu hiki, maana kingeuka wiki zile mbili alikuwa hivi, baada ya wiki mbili nyingine, baada ya mwezi mmoja ashabadilika vingine. Huyo anaitwa variable lie, yani kila siku yeye yabadilisha makalio, mara agura, mara keti huku, mara kaa kule, hayuko comfortable.
Yuazunguka tu. Position.
Ajaribu kutafuta mahali pa kukaa vizuri. Hayo yote katika yani utenda kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haja daktari hata amekupa folic acid kafanya, maana wengine ni zile dawa labda niliopewa hospitali ati folic acid ambazo za kukutia nguvu, za kukutia damu, basi mtu akakwambia ni hizo.
Zifanye mtoto azunguke hivyo sana.
Sana.